The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF.
Asante wewe ambaye unaniangalia sasa hivi, ikiwa ndio unaona kidogo utaona kama pamebadilika. Unajua ni mwezi wa pili, tunasema kuwa ni mwezi wa mapenzi. Kuna kitu ambacho mimi najiuliza jamani, eh? Valentine ni nini? Valentine ni nini? Nani anaweza kunijibu?
Valentine ni siku ambayo watu wanaonyesha upendo wao juu ya wale wanaopenda na wanadhihirisha ya kwamba kuwa huyu kweli yupo katika moyo wangu na nampenda kweli kweli.
Okay. Wewe ambao unaniangalia sasa hivi na audience yangu ambayo niko nayo ndani, hivi ni kweli unampenda mtu siku moja? Eh? Yaani mimi nashindwa kuelewa, mimi labda Mswahili, kwa sababu siku hizi naona tumekuwa na sisi wa Tanzania kila mtu Valentine, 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 vitu ambavyo yani mimi naona hata sio culture yetu, lakini ngoja tuende navyo na sisi tunasema let it flow, si ndio? Mimi nazungumza, unasema Valentine. Hivi ni unampenda mtu kwa siku moja? Kwa sababu mimi na imani mapenzi yapo kila siku. Ile siku ya tarehe 14. What is so special? Eh? Mimi labda sijui, wewe ambao unaniangalia sasa hivi labda unaweza ukanipa dondoo kupitia info@thembonishow.com na email info@thembonishow.com. Pia basi hebu njoo kwenye Facebook page yetu we like The Mboni Show ili utuambie nini unaelewa zaidi kuhusu Valentine. Basi leo najisikia kuwa mapenzi, hata ukiangalia outfit yangu, yani nimejifanya na mimi ngoja nijifanye. So unajua mtu unaendana na zile, na mimi nimejifanya leo siku ya Valentine, basi nipendeze. Valentine ni tarehe 14 na tarehe 12 ndio leo show inaruka. Kwa hiyo at least hata ukiona utaona kuna flowers nini, yani mapenzi mapenzi tu. Naomba nisiwachoshe, nimkaribishe mgeni wetu ambaye leo tutazungumzia sana swala la mapenzi. Huyu ni msichana ambaye tulishawahi kumleta, ni mwanadada, mwanamama, ana mtoto mmoja wa kike mzuri sana. Huyu pia ni mfanyabiashara, ni MC, ana vitu vingi kama ungangano, yani ana vitu vingi sana kama ungangano. Pia ni mtangazaji, mimi naweza nikasema ni mtangazaji ambaye anasikilizwa zaidi. Kwa hiyo ni mtangazaji namba 1 hapa nchini kwetu Tanzania. Na pia ni mmoja kati ya watangazaji wanaojitahidi kuupandisha mziki wa taarab kutoka pale ulipo mpaka sasa hivi. Yaani nikisema na yeye kwa asilimia kubwa sana ameukuza mziki wa taarab kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Na ni mtu ambaye ana mipasho kupita kiasi. Ni mzuri, mtoto wa Tanga. Unajua watoto wa Tanga mashallah, Mungu katujalia. Naomba basi tumkaribishe mgeni wetu on set. Karibu mgeni. Poa mpenzi. Msije kuchafua bula na wai tumependeza.
Usijali.
Karibu kae mpenzi.
Asante.
Niambie Dida.
Poa.
Mambo?
Safi kabisa.
Dida, tupe habari, umependeza kupita kiasi.
Asante sana.
Happy Valentine.
Oh, same to you.
Hebu niambie unaelewa nini kuhusu Valentine, Dida?
Ah, mimi Valentine najua tu kwamba ni watu wapendanao, awe baba, awe mama, unampenda mtoto wako, unampenda mpenzi wako, kwa wale wenye wapenzi lakini. Yeah, hivyo.
Okay. Kwa hiyo Valentine umemwandalia nini shemeji?
Hmm?
Valentine umemwandalia nini shemeji?
Mi siku zote kwangu ni Valentine, Mboni.
Umetisha, umetisha.
Mi siku zote kwangu ni Valentine. Yaani sisubiri mapenzi yangu yawe mpaka siku ya tarehe 14, yaani ndio yawe Valentine. Mimi siku zote kwangu mpenzi wangu yani kwake kila siku sikukuu.
Okay, unawaambia nini wale ambao wanasubiria kufanya mambo mazuri kwa ajili ya wapenzi wao siku ya Valentine?
Kama kuna kitu kizuri cha kumfanyia mpenzi wako, usisubiri Valentine. Yaani mfanyie kila siku. Yaani unajua kuna siku nyingine ambapo unashindwa kumfanyia vitu vizuri mpenzi wako eti kwa sababu tu aidha mnakasirishana au vipi. Lakini nahisi kabisa kwamba na Valentine unajua ndo mahoteli magesti mengi yanakuwa yanajaa. Yaani nakuwa nashindwa kujiuliza kwamba Valentine ni kitu gani? Yaani watu wanaichukuliaje? Ni siku ya wapendanao, unaweza ukaenda hata na mama yako sehemu, mtoto wako na hata babako pia. Lakini sio lazima yani kwamba gesti zijae. Mimi sielewagi.
Labda ndio inanoga tarehe 14. Dida.
Kunoga huko vipi yani? Sijaelewa.
Si ndio
Mimi naona kila siku kuna noga tu. Yeah.
kwako wewe kuna noga. Kuna wengine labda hawaongei, hawapatani, hawana mahabat yale mpaka tarehe 14 14 kila February.
Hapana, unajua mahaba ni kitu kizuri sana. Yaani hasa ukimpata.
Na wewe unaonekana fundi Dida.
Sio fundi, hata mimi fundi nguo vile vile. Mimi fundi wa vitu vingi. Yaani ufundi wangu Mboni ni ufundi ambao hata kama leo nasema naachana na mtu lazima ukae unikumbuke. Kwa sababu nashona na kudarizi yani.
Asante. Eti Dida fundi anashona na kudarizi.
Of course.
Nani anataka kushonewa na kudarizi jamani? Karibu katika The Mboni Show, ikiwa najua sio mara yako ya kwanza, hii ni mara yako ya pili ushawahi kuja, na ni mtu ambaye katika watu ambao wameomba kipindi cha mapenzi wanataka sana kuzungumza na Dida.
Yeah.
Kwa hiyo wewe mwenyewe jifurahie kwa sababu ni watu wanakupenda na wakukubali, na ukizingatia unafanya vizuri kwenye game.
Shukran sana. Shukran kwako.
Kuna ile wanawake wanajiachia, lakini Dida anafanya kazi Times FM. Dida ni mfanyabiashara, ana vitu vingi anafanya. Dida ni MC, yani ana vitu vingi. Kwa hiyo kama yeye unaweza ukashangaa kama juzi juzi hapa tuonyesha nyumba, mabati na manini. Usiwe jealous, eh? Lazima uappreciate kwa kile kitu ambacho mtu anakifanya, si ndio? Hebu waambie wale ambao wanasubiri kuletewa.
Siku zote mimi nasimamia kwenye kitu kimoja hivi Mboni. Unajua kama mwanamke, na ndio maana watu waga wanielewi. Mimi sisubiri niletewe. Mimi nafanya vitu yani kwa mimi mwenyewe nataka niwe vipi, niishi vipi. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa wewe ambaye umekaa tu unasubiri kwamba mwanaume akupe, akuonge, kuna leo na kesho anaweza akakupa kesho, kesho kutwa akakunyang'anya kwa sababu sio cha kwako. Kuna wanawake wanapewa magari lakini kadi hawana. Mimi kama mimi najua kabisa namiliki gari zangu ambazo zina kadi yangu, umeona? Namiliki nyumba zangu sio moja na nyumba mbili, namshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona, ambazo nimejenga kama mtoto wa kike, umeona?
Alhamdulillah, safi.
Nafanya biashara zangu ambazo zinaniingizia kipato, hakuna mkono wa mwanaume pale, ni mimi mwenyewe. Najua kwamba sasa hivi ni star, watu wananijua, watu wananichekea, watu wananifurahia. Lakini kuna kesho na kesho kutwa kwamba Dida sitokuwa Dida tena. Tayari nimepata kitu gani katika maisha yangu?
Yep.
Sina ambacho nimepata. Kwa hiyo mara nyingi huwa napigana kushoto na kulia, na ndio maana naweza kufika hapa nilipo.
Safi sana, safi sana. Na hizo ndo vitu ambavyo watu tunapenda.
Yeah.
Unajua wanakwambia mimi anani inspire, Dida anakuinspire nini? Anakuinspire akiwa ni msichana, ana mtoto mmoja wa kike, anamlea mwenyewe, anamsomesha mwenyewe, umeona?
Yeah.
Ameweza kujenga nyumba zake. Yaani lazima uwe na mtu anakuinspire, anakuinspire kwa kitu gani? Maana wasichana wengi utaona tu, jamani mimi unani-inspire, yani wewe ndio inspiration yangu, si vitu gani? And una define vipi ile inspiration? Lazima mtu afanye kitu na kweli kionekane ambacho kiko positive, sio negative, si ndio?
Yeah.
Okay, Dida, hebu tuambie mziki wa taarab. Najua wewe umesimama kwa kiasi kikubwa sana kuutetea mziki wa taarab na kuupeleka sehemu ambayo inastahili. Lakini tukiangalia sasa hivi, zamani nadhani mziki wa taarab ulikuwa unapigwa sana kwenye maredio, lakini siku hizi hatusikii sana. Unafikiri ni kwa nini?
Yeah, unajua sasa hivi tulisema kwamba wanamuziki wakae kwenye mstari wao. Bongo Flava ikae kwenye Bongo Flava, muziki wa dance ukae kwenye dance, muziki wa taarabu ukae kwenye taarabu. Lakini unajua sasa hivi wanamuziki wengi wa taarabu wamepoteza ile ladha ya muziki wa taarabu kwa sababu wameingia kwenye tara dance. Kwa hiyo mtu anapiga muziki wa taarabu, mwisho mwisho unasikia mtu anakung'uta bezi gitaa, utafikiri tuko Twanga Pepeta au tuko FM Academia. Umenielewa? Kwa hiyo inapoteza kwa sababu unaelekea kule. Kwa sasa hivi watu wanamuziki tu wanaimba wa taarabu, wanaimba kama wakina Christian Bella mapenzi, yani wanalalamika, mtu anaimba kama Zuku. Kwa hiyo nahisi kwamba na wenyewe wanaona kwamba ni bora basi kama muziki wa taarabu wanahamia kwenye Zuku, basi tubase kwenye Bongo Flava zaidi. Lakini na imani kwamba napigania turudi kule tulikokuwa mwanzo. Yeah.
Sasa leo nimekuna kama ambavyo nimekuambia ni siku maalum tunazungumzia mapenzi. Mimi nauita February wa mapenzi, maana ndio kila mtu anahangaika. Oh, naona kuna vacation sijui za Valentine, kuna sijui kapo nini Valentine. Hebu niambie wewe Dida, mapenzi yana nafasi gani kwako?
Kiukweli Niliachana na mapenzi toka 2013.
2010.
13, 13, 14 mwishoni. Nilisema yani sasa hivi sitaki tena kuhusiana na swala zima la mapenzi.
Kwa nini?
Yaani mimi mapenzi kwangu mkwanja. Unielewa eh?
Kwa hiyo mtu wa mapenzi yako ni pesa. Kwa hiyo mtu akiwa na pesa.
Mapenzi yani kwamba sio mtu akiwa na pesa. Yaani mimi hata sitaki bwana mwenye pesa. Mimi sitaki mwanaume mwenye hela.
Kwanza siku hizi hawapo. Chezea Baba Magufuli.
Hawapo, utawatoa wapi mwanaume mwenye pesa? Siku hizi labda niwaambie tu wasikilizaji. Yaani wasikilizaji sio watazamaji.
Ushazoea wasikilizaji, watazamaji.
Okay, watazamaji. Yaani wanawake wenzangu kwa ujumla nataka kukwambia.
Wape, wape, wape.
Usitake yani kuona kwamba kuna mwanaume sasa hivi anaweza kuja kukwambia chukua milioni 5, milioni 10.
Wapo bwana.
Wapo wanaume hivyo? Mimi sijui, labda sijui kuwapata au labda wananiogopa kwa sababu na mimi ni mmoja wapo wa ma-PDG.
Nice one. Hakuna bwana, hamna. Wape, wape, wape somo.
Ehe, yani ni hivi kwamba ukitaka kuhongwa utahongwa, lakini hautodumu nacho kile cha kuongwa. Kwa sababu jua kwamba anawaonga wangapi. Kitu ambacho kipo kwenye mapenzi ni yapo, yana nafasi yake, lakini na maisha yapo yana nafasi yake. Of course nilisema sitaki mpenzi 2013, 2014.
Kwa nini? Nini ambacho kilikusababisha ukasema hutaki mpenzi?
Unajua mimi sio mwanamke wa kupenda kuzini. Mimi sina skendo mbovu za labda Dida leo amefumwa huku yuko na mume wa mtu sijui nini na nini. Mimi huwaga napenda kuolewa.
Asante. Na hapo ndo tunapopatana. Wewe unapenda?
Labda watu, mimi napenda kuolewa kwa sababu napenda star.
Napenda stara, yeah.
Kama star, kama mwanamke. Siwezi kuzini, siwezi kwenda leo niko na Juma, kesho niko na nani, kesho kutwa zile issue za hivi mimi siwezi. Yaani siwezi. Na ndio maana hata anapokuwa mtu anataka kuwa na uhusiano na mimi, na mimi ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amenipa, yani wanasema kila mtu na kipaji chake. Mwenyezi Mungu mimi amenipa kipaji cha ndoa. Ukija kwangu, yani ukikaa na mimi, yani kwa sababu jinsi nilivyo. Unajua kuna watu wengine wanaweza kaa wanamuona Dida, huyu anaweza kaa anaolewa lakini labda hajatulia. Mimi sio kama sijatulia. Yaani hao wanaokuwa na mimi hawajatulia.
Okay.
Na mimi huwaga siku zote katika maisha yangu sipendi kuzinguliwa.
Okay, Dida. Mpaka sasa hivi umeshapitia vyuo vingapi kwa wale ambao hawajui vyuo? Yaani ndoa ngapi ambazo mpaka sasa hivi ume?
Of course nimepitia ndoa tatu, hata kama zingekuwa 10 zinakuja, no problem.
Okay. Silikwambia Dida anajiamini, yani ni mwanamke ambaye anajiamini, na mimi napenda sana mtu ambaye anajiamini.
Yeah.
Na nadhani pia kujiamini ndio kunatufanya na sisi tunatoka. Kwa sababu ukiwa kila siku hivi utakuwa unaonewa, vitu vyako ufanye proper.
Watu tatizo wanaogopa Mboni. Yaani kwamba mimi nakaa kwenye ndoa ambayo nimempenda mtu mwenyewe, tumependana wawili, umenielewa eh? Alafu mwisho wa siku yeye ndo anakuja kunizingua mimi, eti naogopa watu watamzungumziaje Dida kuhusiana na ndoa. Yaani kwa nikae nijiminye tu, ngoja nibane tu ndani eti kwa sababu nataka watu wanione mimi mke mwema.
Okay.
Mimi si mke mwema. Mimi nahitaji mapenzi ya dhati, nataka upendo uwepo ndani ya nyumba basi.
Okay. Okay. Mume wako wa kwanza uliachana naye kwa sababu gani?
Of course mume wangu wa kwanza alikuwa ni mwanaume ambaye kwanza alikuwa mkubwa, mimi nilikuwa mdogo, sijui na 22 na miaka 22. Kwa hiyo alinioa, unajua ile unaolewa afu wewe hujui nini maana ya ndoa. Yaani unaingia kwenye ndoa lakini unasema sasa mimi huyu ananioa afu ananipeleka anaenda umenielewa eh?
Ya ndoa.
So unajua mwanaume akishakuwa na hela anaweza kukumiliki vile anavyoweza. Ndio maana nasema acha nitafute hela yangu. Kwa alikuwa na hela sana sana sana. Kwa hiyo kiasi kwamba alikuwa anakuambia yaani akikukosea anakuuliza huli, hulali, uendeshi gari nzuri. Mimi nimekuja kufuata gari. Umenielewa eh? Yaani hivyo mwanaume wangu wa kwanza.
Okay.
Alafu kingine kwamba alikuwa na uhusiano na mtu mwingine, alafu kipindi hicho na mimi mwenyewe nilikuwa mdogo, sijui chochote.
Hujui mambo ya kuumizwa.
Yaani ya kuumizwa. Kwa hiyo mimi nikakimbia, nikaondoka nikaenda kwetu kwa akanifa. Yaani ni utoto.
Okay, kwa hiyo okay, sawa.
Yaani alikuwa ni mume ambaye mimi nilikuwa ni mdogo.
Lakini ulikuwa unampenda.
Of course nilikuwa nampenda, nisingeweza kuolewa naye.
Okay. Huyo wa kwanza. Wa pili?
Wa pili alikuwa ni, naomba niongee story ya wa pili, mtu hawezi kujua kuhusiana na story ya mtu wa pili. Mtu wa pili yeye alikuwa ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Huwezi kunibadilisha mimi dini yangu.
Yule ni nani? Ni ile kwenye harusi tuliohudhuria ni G?
Ni Galvas, yes.
Ah, G.
Yes, huwezi kunibadilisha mimi dini yangu. Kwa hiyo mimi na yeye tulikuwa tunagombana kwenye kitu kimoja kuhusiana na dini.
Sisi hatukuachana kwamba labda nilimfumania au alinifumania. Tulikaa wenyewe tukaona kwamba nisimuuzi mzazi wangu, usimuuzi mzazi wako.
Kwa nini sasa mlioana kama yani dini?
Of course, yani kwamba yani tulioana tukasema baba ikienda huko mbele wazazi tumeoana bomani, kila mtu na dini yake, tukienda huko mbele wazazi wataenda washaoana basi.
Wataenda kumbe bado wana insist.
Lakini sasa ikawa inaonekana kwamba upande mmoja unataka huyu awe Mkristo, upande huu nao hautaki mimi niwe Mkristo. Na mimi mwenyewe kama mtoto wa Kiislamu siwezi kubadili dini yangu kwa sababu ya mapenzi, siwezi. Kwa hiyo ikabidi tukubaliane tu kama kawaida kwamba wewe baki na dini yako, nibaki na dini yangu, kamuoe yule unayeona unampenda.
Okay. Okay. Jamani, huyu ni wa pili. Naomba tuende break, tukirudi tutamjua watatu, labda wanne atakayekuja. You never know.
Na wa sita pia.
Na wa sita kama Naomba niende break nikiwa na mdhamini PSPF, PSPF wakiwa wananifanya na rindima. Pia asante sana. Leo naona venue imebadilika, lakini baadaye nitakwambia nani amesababisha Roses Fresh. Yani leo kuna nukia humu ndani hatari. Naomba niende break.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Washikaji, kuna mama mmoja mnene kidogo mweupe atakuja hapa. Naomba akija mwambieni anisubiri.
Pale moto kabla bi mkubwa John.
Tumetoka hapo Regent Hospitali, kuna vipimo alienda kufanyiwa mama.
Eti Regency hospitali.
Jamani, kubishana ujue mimi siwezi. Mimi naomba akija mwambieni anisubiri, mimi nakuja.
Unajua John anapenda ujiko John, ndugu yangu.
Nyinyi ndio washamba. Sisi tumejiunga na mpango wa uchangiaji wa hiari wa PSPF ambapo hivi sasa tunafaidika na bima ya afya. Mimi natibiwa hospitali yoyote ninayotaka. Ina vituo 6,043 nchi nzima.
Kwa kazi hii acha kutufunga kamba.
Kwani bei basi ni shilingi 76,800 tu kwa mwaka. Unapata huduma kibao: upasuaji, matibabu ya macho, meno, dawa na magonjwa mengi tu. Unaweza kuingiza wategemezi wako watano, mama, mwenzi wako, watoto wako. Nyinyi tu ndio mmechelewa.
Kwa nini usumbuke pindi familia yako au wewe mwenyewe unapoumwa? Jiunge na PSPF upate bima ya afya, utibiwe popote na muda wowote.
Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Dida alikuwa na majina mengi. Dida unajua akikaa kwenye kipindi Dida unatisha, eh? Hivi umedumu kwenye kipindi muda gani?
Mwaka wa 10.
Hebu mpeni hongera jamani. 10 years.
Mwaka wa 10.
It's not a joke. Alafu hujahama wala hujafikiria kuhama.
No, yani wananitaka redio nyingi, yani redio nyingi wananitaka, lakini siwezi kuihama Times FM kwa sababu siwezi kujua kwamba unajua bora utu kuliko kitu.